Yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho isiwe kama jana, isiwe.
Mama.
Mama. Mama.
Mama umemkuta kule juu anampiga.
Mamangu mimi. Mamangu mimi siko ndani humo.
Hayupo, nimemkuta juu kule gengeni wanampiga, wamemshika watu wanampiga vibaya.
Yuko maeneo gani?
Kule juu kwa Mungu.
Kwa mu hapo.
Acha tu nenda, mimi nakusaidia kushuka.
Oh, leo mbona kamba hana leo? Anakuwa na kamba na mwanae, wanafunga na kamba hivi na mwanae.
Basi shagundua bi mkubwa mchawi. Wewe mchawi bi mkubwa. Mimi sielewi.
Bora mwanae kashafika.
Mwanae.
Mwanae huyo hapo.
I say.
Mwanae huyo hapo.
Habari bwana.
Salama.
Kwema.
Kwema, shikamoo.
Marhaba bwana.
Ndugu wangu, shikamoo ya nini kwenye kudai madeni tena?
Chukua hela yako tena.
Ni langu. Wewe na bi mkubwa wako kama nyewe wachawi mmekuja hapa amesielewi. Ni jela yangu. Wa bi mkubwa wewe kama mchawi. Mwangalie macho yake. Wa blaza na mchaka.
Umesikia blaza? Huyu hapa ndio
Hata hela
mimi
Sawa, samahani, naomba niongee jambo kidogo.
Ana hela blaza.
Nikusikilize nini? Nataka hela yangu ndio jadala ishe. Ukaja hapa kishari. Alafu mimi nipo kishari.
Mimi bana hapa kwa pesa sina. Ila naomba kidogo samahani.
Pesa una hapa chuma ulete bwana.
Huyu atoe hela huyo.
Lakini hapa yani bila hela
yani samahani, yani ni hivi. Yani mimi hapa nilipo, huyu hapa ni mama yangu mimi, sawa.
Sawa, mama yako ndio
Kwenye kazi haina mama.
Tunajua.
Mama yangu hali yake kiafya kama mnavyomuona, sio kwamba yuko sawa sawa.
Kiafya nini anachekesha huyu? Eka chochote bondi.
Samahani.
Pesa hana.
Nakumba.
Samani mbona nyingi blaza, mimi sitaki samani yako.
Mimi hapa nilipo.
Nimeshachoka sasa hivi.
Aweke bondi hapo.
Sawa, mimi nakuelewa. Mimi hapa nitajiweka bondi mwenyewe. Nitajiweka bondi mwenyewe.
Unajikaje bondi mwenyewe?
Anajiweka bondi mwenyewe.
Hela yako nalipaje hapo?
Ah, ni jela yangu blaza, msikuelewi. Hapa ondoke, unaacha ndala sasa hivi na kupia majiwe sasa hivi. Ni jela yangu. Mamako anabaki
Kwanza mteja.
Anajiweka bondi maana yake anabaki mwenyewe.
Ni hivi, mimi hapa nilipo ninakuthibitishia kabisa, nikienda nyumbani kuna vitu ambavyo mimi nitauza, nitakuletea pesa.
Oh, nyewe mnaonekana maskini.
Wengine hawana huruma.
Sawa.
Ah, baidi 1000 hapa. Na bondi 2000 jumla.
Sawa, nitakuletea. Asante sana.
Blaza, mimi nimekuelewa.
Mama,
bora leo mama umekutana na mangi. Kwenda mabanda mengine unapigwa unaumizwa. Mwanao anakuja kukuta
tena. Mimi kabisa, mimi katika maisha yangu nategemea hela tu.
Wewe ni makini.
Sawa. Kwa. Bi mkubwa wangu
Siku nyingine wakija Siku nyingine wakija wafumue.
Kwanza ndizi shilingi ngapi mdogo? Ngoja nichukue hata ndizi kwanza mdogo wangu kwanza tupone.
Stavo. Karibu karibu bwana.
Mbona hivi?
Mamangu ndo hali ambayo anayo kwa ghafla. Karibu sana ndani.
Vipi? Vipi? Mbona hivi?
Mama.
Ha?
Basi karibu lakini ndani jamani. Mama yetu ndo hali ambayo sasa hivi anayo. Ila
Mbona unanivuruga ndugu yangu? Hii swala limeanza lini?
Hii hali ilianza ghafla, ina muda kidogo. Sababu aliamka tu asubuhi, usiku ule naona asubuhi anapiga piga tochi juu, anapiga tochi juu, anacheka mwenyewe, mwisho wa siku fujo mtaani, ndio kama hivyo.
Ah. Kama ni hivi ndugu yangu mimi siwezi kuingia. Mimi naona bora niende kwa sister tu.
Stavo, lakini una miaka mingi sana hujamuona mama.
Sawa, sijamuona mama lakini kwa hali hii siwezi kumuona mama kwa hali hii.
Karibu kwanza ndani Stavo.
Mimi na nyinyi tutazungumza baadaye. Subiri niende kwa dada kwanza, alafu kitoka kwa sister nitarudi tutazungumza.
Lakini Stavo, lengo ilikuwa kumuona mama.
Kwa hiyo nataka kuniambia mara ya mwisho kuonana na Nuru ni lini?
Mara ya mwisho kukutana na Nuru ilikuwa juzi. Juzi ndo nimeonana na Nuru. Kaniambia kwa ana mchumba anataka kuolewa, ila hajaniambia kama ana mtoto.
Mara ya mwisho mimi naondoka huko ananiambia mpenzi wangu mimi nina ujauzito, ananipenda, nitakutunzia, nitakulinda. Sasa kwa hiyo ulivyomuona umemuonaje onaje?
Ujauzito, kakwambia Nuru ana ujauzito. Mimi hizi taarifa wewe ndo unanipa za Nuru na ujauzito. Nuru kaniambia mimi ana mchumba anataka kuolewa lakini hana mtoto. Sasa ndo maana nimeshtuka, naona ni ngeni kwangu.
Basi hamna shida. Mimi nashukuru, asante kwa mazungumzo. At least kuna kitu nimeongeza. Lakini mimi nitaonana naye, mimi nitamtafuta tu.
Sawa, karibu.
Basi kwa heri.
Haya, poa.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Fresh.
Wewe hapo kwenu?
Eh.
Kwa maana yake babako ni MPALIANDA.
Ndio.
Babako yuko wapi?
Baba katoka.
Ah.
Ah, bye. Kwema?
Kwema vipi mzee?
Kama baba.
Marahaba mwanangu. Jambo?
Jambo.
Kumbe una mtoto mkubwa bwana.
Huyo mwanangu. Sawa sawa. Habari za mida?
Nzuri.
Sawa. Ah, sasa pili. Mwanangu tupishe kidogo. Sawa?
Aya.
Sawa.
Ah, naenda kucheza.
Familia yangu hiyo.
Ah. Yaani unajua nimekuja nilikuwa na vitu vingi nataka niseme. Lakini nimejikuta baada ya kumuona huyu binti, yani labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa na mwanamke kabla sijaondoka.
Ndio.
Na ule mwanamke tulikuwa tuna mahusiano, lakini wakati mimi nilipoondoka tu akaniambia na ujauzito. Kwa hiyo nikitazama mimi mazingira ya huyu binti yako, miaka yake inashabiana kabisa na ule mwanamke alichoniambia, ambaye ana ujauzito, na nafikiri mpaka sasa hivi atakuwa alijifungua na mtoto wanaweza akawa miaka sawa na huyu binti yako.
Ah, nafikiri ni jambo tu la kupanga muda na kumtafuta. Ni miaka mingi sana eh? Itakuwa miaka mingi.
Ni muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri bora niende kwenye mada iliyonileta.
Mimi bwana, msisitizo wangu ni ule ule. Mimi naomba hii nyumba iuzwe.
Hii nyumba.
Iuzwe, kila mtu afe na chake. Au ulikuwa unaonaje MPALIANDA?
Mimi nafikiri bana Stavo, sidhani kama kuna sababu ya kugombana juu ya hili swala la nyumba. Nafikiri kila kitu kitakaa sawa. Kuna muda utafika taona kwamba labda mama yangu mumchukue kati yenu mmoja wenu akae naye, kisha nyumba tutaiuza tu, hakuna shida, wala sio swala kugombana, itafikia mwafaka.
Basi sawa kaka, mimi naona bora niende.
Sawa,
Lakini liweke akilini hilo swala.
Hamna shida.
Tusukume nyumba, kila mtu afanye mambo yake.
Kila jambo huwa kina mwisho, kila kitu kina mwisho. Waha wanakwambia amagambo ni bukebuke ntabuye lisumbe buye. Kwa hiyo cha msingi uwe tu jitahidi sana mwanao umtafute mpaka umpate. Ni jambo pia la msingi hilo.
Hamna shida. Si unajua si hatuibii damu.
Adamu ipotee.
Basi hamna taabu ndugu yangu.
Sawa, karibu sana.
Au baki salama.
Mimi sikutoe bana, jinyosha kidogo hapo, maana mama ametoka kidogo.
Poa.
Yupo nje nimemfunga kamba hapo. Swala la uuzaji wa nyumba limekuwa kigugumizi sana. Kwa nini kila mmoja anaangania tuuze nyumba, na hali ya kuwa wakiuza nyumba kila mmoja atasafiri na kuondoka kwenye maisha yake. Alafu mimi ndo nitabaki nahangaika katika nyumba za kupanga, nahangaika na mwanangu na mama yangu.
Mimi naona kama nilivyokuambia. Hii nyumba tuiuze.
Tuuze hii nyumba? Yaani hii nyumba tuuze kwa sababu gani?
MPALIANDA, haya maisha tunayoishi wewe unaona yako sawa? Vijana wenzetu kama sisi wana maisha mazuri, wana kazi, wana magari, wana manyumba ya kwao. Mimi nafikiri wewe kwa sababu ushazoea maisha mabovu mabovu, unaona kila kitu sawa tu. Tupauze hapa. Kiasi utakachokipata hapa ndo kitaenda kukwamua maisha yetu.
Ndugu wangu Stavo, hivi ili jambo la kuuza hii nyumba umelifikiria kwa kina kweli? Kwa sababu kama tukiuza hapa sidhani kama pataweza kutosheza pesa ambayo mimi nitabaki na pesa, wewe ubaki na pesa, dada yetu abaki na pesa, alafu mama yetu ataishi wapi tukishauza?
Mama ataishi wapi wakati wewe ndio sababu?
Mimi ndo sababu.
Sasa afu unavyojiulizisha yani kama sio maisha unayoishi haya kimaskini ndio umepelekea mpaka huyu mama kawa hivi. Kwa kama mama amekuwa hivi, huu ni mzigo wako. Tuuze hapa. Tukishauza hapa kila mtu agawane pesa, sisi tutakuongezea kidogo ili umtunze mama. Sio tumeelewana?
Yaani mimi ndio nimekuwa sababu ya malazi ya mama yangu.
Hilo swali wewe uliza jingine.
Nashukuru sana kwa kuwa mmeanza kunifikiria katika hali kama hiyo, kwamba mimi jinsi ninavyompenda mama yangu ndo naweza nikafanya akawa hivi. Mimi naomba tu wazo moja. Kama nyinyi labda mnafikiri mimi labda nafaidika na nafurahia maisha ya kuishi na mama yangu hivi, basi mmoja wenu amchukue akae naye, ajue mimi napata raha gani au napata ziki gani juu ya kukaa na mama yangu.
Wewe ziki lazima uipate kwa sababu wewe ndio sababu. Mimi nimemaliza brother. Hapa si tunapauza. Hamna sababu nyingine. Mimi nimemaliza.
Sawa. Mimi nakuahidi tu mama yangu, hii nyumba haiuzwi. Mama yangu nitakupenda sana, nitakuthamini sana, nitakujali sana. Taishi na wewe kwa maisha yote yale ambayo utakuwa upo na mimi. Sawa mama yangu? Sawa.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia dada, nilimweka kikao kama mara mbili. Nilienda mara ya kwanza nikazungumza naye, msimamo wake ukawa ule ule, nyumba isiuzwe. Lakini mimi naye tushakubaliana. Mimi ninachokitaka leo nimemwita tufanye kikao. Lakini kikao chenyewe ni kama sisi tushashauriana na wewe uwe kwangu. Chochote nitakachokisema unaniunga mkono. Ili ukishakuwa unaniunga mkono, sisi nyumba tunafanyaje? Iuzwe.
Mimi mdogo wangu nakusikiliza wewe. Mimi mwenyewe nipo pamoja na wewe. Kila mtu afe na chake.
na chake.
Maisha yako wapi haya?
Kwa hiyo mimi nimeenda pale, mimi naenda sasa hivi hapa ninapoenda, naenda kuwavuta waje kwenye kikao.
Tupo pamoja.
Na bwana muda wa kikao tayari, alafu nitawatanguliza wao, alafu mimi nitasikilizia, nitakuja. Lakini mimi ombi langu ni lile lile, uniunge mkono.
Sawa. Mimi nakwambia hamna tatizo.
Basi mimi naenda kuwavuta pale, namleta kwenye kikao, na sio kikao wala ni yani sisi tunakuja hapa ili tupitishe.
Sawa. Tunajadili, tunamaliza moja kwa moja.
Hilo limeisha dada.
Limeisha mdogo wangu.
Haya, nashukuru.
Karibu.
Mpishe mwenzio akae.
Eh?
Mpishe mwenzio akae. Mpishe basi.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nasubiriwa mimi.
Ndio.
Nani mwingine wa kusubiriwa?
Oh. Sasa kama nilivyokuambia dada, nilizungumza naye huyu bwana MPALIANDA. Niongea naye mara ya kwanza, nikaongea naye mara ya pili. Yeye msimamo wake ni nyumba isiuzwe. Na yeye sio anaona kitu gani pale kikubwa. Lakini mimi kama nilivyokuambia, mimi msimamo wangu na takwa langu kubwa ninalotaka ni pale pauzwe, kila mtu ape cha kwake. Tujikwamue kimaisha. Maisha sio mazuri, tunaishi maisha mabovu. Yani sisi kila siku tunaishi leo, kesho yetu hatuijui. Kwa hiyo tukipata kile kiasi cha pesa, kila mtu akienda kufanya anachoweza kufanya, at least tunaweza tukafanikiwa.
Sasa mi nilikuwa na sasa.
Nyamaza. Kaa kimya. Aongee mwenzio.
Mambo ndo yanaenda hivyo. We brother, tulia, ile nyumba iuzwe, mgao utapita, na mimi nafikiri ili kwa kukusaidia utazidi kidogo. Na sisi hapa tuvunje undugu, si unanielewa? Sisi tunauza nyumba yetu ili ikasaidie maisha yetu. Au unaona raha maisha tunayoishi?
Sasa mi kitu kimoja naomba niulize. Japo kuwa nikitaka kuchangia wazo mnanistopisha. Kwenye kiti hapo mmeninyanyua. Mfano tukiuza ile nyumba, nani ataweza kukaa na mama kati yenu? Kwa sababu ni mama yetu wote.
Mzigo huu wa kwako.
Ni mama yetu wote, lakini umefia kwako.
Eh?
Mzigo, tatizo limetoka kwako.
Kwa hiyo kosa langu mimi ni kukaa na mama pale nyumbani.
MPALIANDA, kila mtu atapewa cha kwake. Na huu mzigo wa mama ni wa kwako, kwa sababu wewe ndio mlengwa. Wewe kitu gani uelewi hapa?
Sasa ni wa kwangu vipi? Kosa langu liko wapi hapo?
Hili tatizo limetoka wapi? Mimi naishi pale. Hili tatizo limetoka kwako wewe, kwa sababu wewe ndio unaishi naye. Na kwa maisha yako inawezekana tayari ushafanya huko ulichokifanya. Ukaongopewa na waganga labda hivi ndo ta nini? Basi hili jambo yani hili ni la kwako.
Dadangu, naona naamini hilo swala.
Mimi naamini.
Yaani mimi nimeenda kwa mganga wakaniongopea ili mradi mama yangu nimfanye awe hivyo jinsi alivyo.
Ndio.
Hapo unarudia. Si tumemaliza, ile nyumba inauzwa.
Utake usitake, tauzwa uko humo humo ndani.
Maisha yamepoteza manya, ndugu wanagombana, afadhali ya jana Kulikuwa na vicheko. Mungu Baba Maulana, nishahangaika sana, kila siku bora jana, naomba nami kesho.